Hosanna Bukole, Hallelujah. Hosanna Bukole.
Unanitazama leo hii, nilikuwa natamani nizungumze na wewe ambaye ndani yako una ndoto, ndani yako una malengo, unatamani kitu fulani kiweze kutokea katika maisha yako, unatamani mipango yako iweze kufanikiwa. Swali la msingi, uliyeambatana naye, uliyekuwa karibu naye, unamjua ni mtu wa aina gani? Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha yako kuna watu wa aina mbili. Kundi la kwanza ni watu wa kuipalilia mbegu iliyokuwa ndani yako iweze kustawi na kuzaa matunda mema yatakayosababisha kile kilichokuwa ndani yako kuweza kuzaliwa. Yaani kama una ndoto, kama una maono, kama una mipango, kama una malengo, kuna watu ambao kazi yao kila siku watakuwa wanaimwagilia hiyo ndoto yako, wanamwagilia maji hiyo ndoto yako, watakuwa wanakushauri, watakuwa wanakuelekeza, watakuwa wanakuombea, watakuwa wanakusaidia. Lakini tamanio lao ni kukuona wewe unafanikiwa, ni kukuona wewe ndoto yako inatokea. Lakini kundi la pili ni wauaji wa ndoto uliyokuwa nayo. Na hapa naomba unisikilize vizuri sana, kwa sababu wakati mwingine wauaji wa ndoto yako, wauaji wa maono yako, wauaji wa mipango yako, wauaji wa malengo yako ni watu wa karibu na wewe. Tena wengine ni watu ambao umewatambulisha kwa watu wengine, ukawaambia huyu ni rafiki yangu mpendwa, huyu ni ndugu yangu wa karibu sana, huyu ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Lakini kumbe hujui mwenzio ndani yake ana mpango wa siri wa kuhakikisha ulichokuwa nacho hakiwezi kutokea, ulichokuwa nacho hakiwezi kufanikiwa. Sasa si wewe ni mtu wa kwanza kuwa na watu wa namna hiyo, kwa sababu Biblia inatuonyesha Yusufu, adui zake wa kwanza ambao walikuwa hawatamani kilichokuwa ndani ya Yusufu kiweze kutokea ni ndugu zake Yusufu. Tusome Mwanzo 37 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 20. Angalia neno la Mungu linasema, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika moja wapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Ni ndugu zake Yusufu kabisa. Wanamwona Yusufu anakuja, tena Yusufu anakuja kwa upendo akiwa amewabebea chakula. Anajua ninaenda kwa ndugu zangu, ninaenda kwa jamaa zangu, ninaenda kwa watu ambao ninawapenda, watu wa karibu yangu. Lakini wale watu wanapomwona Yusufu wanasema, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya tumuue. Alafu wanasema tuone ndoto zake zitatokeaje. Kuna watu wewe unaona ni watu wako wa karibu, kuna watu unawathamini na kuwaheshimu, wakati mwingine umewapa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, lakini hujui wanachokuwazia. Inawezekana kuna wengine wanasema, tazama yule anajifanya anahubiri sana, tazama yule anajifanya anaomba sana kwenye kikundi chetu, tazama yule anajifanya labda ameolewa anapendwa sana, tazama yule anajifanya anafanya kazi vizuri, tazama yule ana hiki ana hiki ana hiki na hiki. Haya tumfanyie kwa siri, tumfanyie vitu kwa ila kwa siri, tuone ndoto zake zitatokeaje, tuone maono yake yatafika wapi, tuone hiko alichokipata kitafikaje, zile ndoto alizokuwa nazo zitatokeaje, tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu wewe maskini ya Mungu huwajui, unawapenda, unakuwa karibu nao. Sasa lazima uwe unaomba, lazima uwe unafanya maombi ya kumwambia Mungu, nionyeshe watu sahihi ni wapi, watu wa kuambatana nao ni watu wa namna gani? Kwa sababu mtu aliyekuwa karibu na wewe anaweza kufanya wewe ukasimama ukainuka, lakini pia anaweza akawa sababu ya wewe kuanguka, anaweza akawa sababu ya wewe kutokufanikiwa. Na mara nyingi sana wanaoharibu mipango yetu ni watu wa karibu yetu. Mara nyingi sana wanaovuruga maisha yetu ni watu wa karibu, marafiki zetu wa dhati kabisa, tuliowasaidia nyakati nyingine. Nyakati nyingine tuliwapa vikombe vya maji walipokuwa na kiu, tukawanywesha maji wakanywa ili kiu ziondoke, lakini Wanapokuwa karibu yetu hawathamini hata ule utu ambao tumewafanyia, hawathamini hata yale ambao tumefanya katika maisha yao, lakini wao wanachowaza ni kuharibu ndoto zetu, wao wanachowaza ni kuharibu maono yetu, wao wanachowaza ni kuharibu kesho yetu. Lakini kama ishivyo Bwana aliye hai, kama utakuwa unafanya maombi ya kuombea ndoto uliyokuwa nayo, ya kuombea malengo uliyokuwa nayo, ya kuombea mipango uliyokuwa nayo, ya kuombea kile ambacho kiko ndani yako, haijalishi watakuwazia mabaya kwa mabaya, haijalishi ya kwamba wataweka vikao vya kukuangamiza, haijalishi ya kwamba watafanya vitu vya ila, lakini hakuna ambaye Mungu atamruhusu kuiua hiyo ndoto, kuwa hayo maono, kuwa hiyo mipango, kuwa hayo malengo, hiyo biashara, hiyo kazi, hiyo ndoa. Hayupo atakayeweza kuiua maadam tunafanya maombi. Bwana atatusaidia na Bwana atatufanikisha katika yote. Lengo la ujumbe huu, hakikisha huwa unaombea mambo yako, kwa sababu wanaofanya mambo ya hila kwenye maisha yako wengi ni watu wa karibu na wewe. Mwambie Mungu, nionyeshe mtu sahihi ni yupi kwenye maisha yangu, mtu wa kuambatana naye ni yupi kwenye maisha yangu. Kwa sababu kuna wengine unasimulia kabisa hata ndoto ulizokuwa nazo, inatamani kuwa mtu fulani, anapotoka anaenda na kublock ili usifanikiwe. Lakini ukifanya maombi, Mungu atakusaidia na ndoto yako na maono yako yatatokea. Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja nawe. Amen.
Hosanna bukole,